Pialali, tumeshuhudia generation mpya. Tunaona kina Pialali wapya, kina Mfaume wapya, kina Mwakinyo wapya. Unazungumziaje talent ya Ally Ngwando?
Kwa mimi napenda kushukuru kwa sababu sio kila siku wakina, kwa mimi Pialali napenda kushukuru kwa sababu kila siku sio Pialali, sio Mwakinyo, ila wengine sio kina Dullah Mbabe. Kama hao vipaji vinazaliwa upya ni changamoto na mchezo wa boxing, kwa sababu umeshakuwa Tanzania. Labidi watu kama hawa wapande chati zaidi, watuige kama sisi mfano wetu tulivyokuwa mabingwa, tuna mikanda. Kwa hiyo mimi naona hii ni mzuri sana, ndio vizuri sana na mchezo wa ngumi Tanzania umekuwa, na nyinyi waandishi wa habari mkiupeleka duniani mchezo wa ngumi, kwa hiyo upo vizuri zaidi, napenda kushukuru sana.
Pialali, tumeona Ngwando amecheza pambano lake, unalizungumziaje pambano lake na nini uko unamwambia wakati pambano linaendelea?
Kwanza nilijua tutashinda kwa sababu sisi tuna machampion gym. Champion ya kwanza ni Pialali gym, wa pili Mwakyembe ndio machampion wa gym, watatu wa Lingwando. Kwa hiyo tulijua tutashinda kwa sababu tayari tuna mabondia wa gym kwetu, makocha wazuri, Edward Manueli pamoja na kocha Sabuli, wote makocha wazuri, na sisi mabondia wenyewe tupo vizuri. Kwa hiyo tulimpa changamoto mzuri, tulimpa sparring ya kutosha. Kwa hiyo sparring ya kunimiliki mtu kama Pialali, wa kumiliki mtu kama nani Mwakyembe. Kwa hiyo ni kiasi kwamba ni bondia mzuri na anakuja vizuri na hata wapiga kweli. Nashukuru.
Idi, Mfaume alikuwa anaonekana kama anafurahi hivi pambano lilivyokuwa linaendelea, Ally Ngwando akipigwa. Unadhani hii ni mmemkomesha?
Yule Mfaume, yule sio Mfaume, yule mapafu ya kuku. Yule ni bondia mapafu ya kuku kwa sababu ni bondia kabaki maneno sio vitendo. Maneno sasa maneno mengi Mfaume, vitendo hana. Na mbona hata game yangu mimi ananikimbia kila siku, ikifika wakati anakimbia. Kwa hiyo bondia wa maneno sio bondia wa vitendo. Kwa hiyo alikuwa anaomba mabaya bondia wapigwe ili wajione hao nako wapo juu. Lakini Manzese ndio kila kitu. Manzese ni kubwa, ina mabondia wakubwa. Pialali mzizi wa Manzese, Mwakyembe mzizi wa Manzese, Ally Ngwando mzizi, na kuna mabondia wakali Manzese. Kwa hiyo mabibo sijui ndio kila kitu. Manzese ndio kila kitu na mabondia wote wakubwa ni kwa Manzese. Kwa hiyo
Unadhani ujio wa watu kama akina Ally Ngwando kwenye timu yenu unaenda kuua timu Knuckles?
Kama kawaida tunaiua mabibo. Yaani Knuckles tunaiua kwa sababu tayari kuna vipaji vizuri jimu yetu. Masaa yote machampioni tupo gym pale. Kwa hiyo wanaochipukia lazima wafanye vizuri kama kaka zao kina Pialali, kina Mwakyembe. Lazima wafanye vizuri madogo janja.
Mwakyembe, mambo vipi?
Safi baza, mambo shwari kabisa.
Wema? Kimya uonekane kaka.
Nipo baza, mabondia wanarukaruka, wanataka mabondia viazi. Ya, mabondia wanataka vibonde viazi, bondia wakale kwa wakale hawataki.
Unazungumziaje Ally Ngwando lakini unazungumziaje Manzese kwa ujumla?
Mimi kwanza nimpongeza Ally Ngwando pamoja na makocha pamoja na mashabiki zetu. Unajua makocha wetu sisi ni makocha ambao wanafundisha tabia mpaka nini, yani kama wanatulea. Kwa hiyo wanaanza kulea jinsi ya kuishi na watu. Baada ya hapo hata mazoezini unapokuwa unafanya mazoezi, anajua kabisa opponent wako anacheza hivi, anaweza kuwa anakutengeneza. Anakutengeneza kiakili, training, kiphysical. Kwa hiyo kwa hapo mpaka hapo tunashukuru kwanza makocha na pili mashabiki zetu hawajatuacha, yani kwa mashabiki muda wote Bennett wako na sisi. Kwa hiyo ushindi huu big up sana kwa Ngwando. Na najua mtoto atapigwa, unajua kaka atabaki kwa kaka. Sikufichi. Yaani dogo dogo yule basi tu kusema alikuwa anakaa mbali, sometimes anakuwa anakimbia kimbia, lakini angesema agande, angeshapika mapema sana.
Mwakyembe, tulikuwa tunapiga story na wewe nje ya kamera jana kwenye kupima uzito. Uliniambia mara ya mwisho umepigana mwezi wa 5 kama nitakuwa sijakosea. Unadhani nini sababu ya wewe kukaa nje muda mrefu hivi ama mapromota hawaleti kazi?
Kazi zinakuja nyingi baba. Kazi zinakuja nyingi isipokuwa tu mabondia wana point watu. Wakishaambia Mwakyembe wanatarajia promoter milioni 20. Wakati thamani ya kucheza milioni 20 bado hana. Kwa hiyo mabondia wanachagua, yani maponda ambao wanapewa mimi wanachagua. Anakisema Mwakyembe tu wanazingua. Ni kweli fight zimekuja nyingi zimenipita. Kama mwenyewe nafika hatua leo inaniuma kwa sababu napokuwa nimekaa muda mrefu bila kucheza baada siku fichi vitu vinatoka. Unajua nimetoka kumpiga Kamote, nimempiga vizuri tu. Kwa hiyo ningepata fight nyingine tena baada ya miezi mitatu ningepata fight, ningefanya kitu kizuri zaidi ya kile. Kwa hiyo tuseme tu mwaka unafunguka hapa, ndugu zangu, nashukuru Mungu. Ndugu yangu akashatufungua vizuri, kwa hiyo mwaka unaokuja huo, baada kitawaka.
Swali langu la mwisho.